Tarehe 10 Septemba katika mkondo wa bahari wa Nungwi, Zanzibar, kulitokea ajali ya kuzama kwa meli ya MV Spice Islander iliyokuwa na watu wengi na shehena kubwa ya mizigo. Mara baada ya taarifa za ajali kutufikia, hatua zilichukuliwa za haraka za kufanya juhudi za kuokoa watu, kuokoa mali iliyokuwemo na kuokoa meli yenyewe. Bahati nzuri, ndugu zetu 619 waliweza kuokolewa wakiwa hai na sasa wanaendelea na shughuli zao za ujenzi wa taifa na kujiletea maendeleo yao. Maiti 203 waliweza kupatikana na kuzikwa kwa heshima. 197 walipatikana katika eneo la tukio, watano walipatikana Kenya na mmoja alipatikana Tanga. Maiti walipatikana eneo la tukio walizikwa Unguja, na wale waliopatikana Kenya na Tanga walizikwa huko huko. Meli iliyozama haikuweza kuopolewa. Wataalamu wa uzamiaji wa kutoka nchini na Afrika Kusini walieleza kuwa iko kina kirefu cha zaidi ya mita 300 ambacho wao hawakuweza kufikia. Wao waliweza kufikia mita 58 tu. Wameshauri kuwa haitakuwa rahisi kuifikia meli hiyo, hivyo tukubali kuwa ndio makazi yake ya kudumu na vyote vilivyokuwamo ndani yake. Hatujui kwa uhakika kama wapo watu waliozama pamoja na meli hiyo au hawapo. Bahati mbaya sana, idadi kamili ya watu waliokuwemo katika meli hiyo ina utata mkubwa. Orodha rasmi ya wenye meli inaonyesha kuwa idadi ya watu waliokuwemo kwenye meli wakati inaondoka bandari ya Malindi, Zanzibar, ni pungufu kuliko idadi ya watu waliookolewa na maiti waliopatikana unapozijumlisha kwa pamoja. Kwa sababu hiyo, huenda wapo watu waliozama na meli na kushindwa kutoka. Wananchi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amekushaunda tume ya uchunguzi ambalo baada ya kumaliza kazi yake ndipo undani na ukweli kuhusu ajali hiyo utakapoweza kujulikana. Tume hiyo imekushaanza kazi na kama kila kitu kitakwenda kama ilivyopangwa, baada ya mwezi mmoja wataimaliza kazi yao. Napenda kutumia nafasi hii kuwaomba watu wenye taarifa zinazoweza kufanikisha kazi ya tume hiyo wafanye hivyo. Na wasihi watu waache kueneza uvumi wa mambo wakati mwingine yasiyokuwa na ukweli. Kwa mara nyingine tena narudia kutoa mkono wa pole na rambirambi kwa ndugu zetu waliopoteza ndugu na jamaa zao katika ajali ile. Na waomba waendelee kuwa na moyo wa subira, na sisi wengine tujumuike nao kuwaombea marehemu wapate mapumziko mema. Kwa walionusurika, tunaendelea kuwapa pole na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaponya. Ndugu wananchi, narudia kutoa pongezi maalum kwa vyombo vyetu vya usalama na wale wote walioshiriki kuokoa maisha ya ndugu zetu waliozama na kuwaopoa maiti. Natoa pongezi za pekee kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu wake wawili kwa uongozi wao thabiti. Aidha, nawapongeza sana viongozi na watendaji wa ngazi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wa Zanzibar kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya tangu kutokea kwa ajali, jitihada za uokoaji, kwenye jitihada za uokoaji, kupokea na kuzika maiti, kupokea majeruhi, kusimamia tiba yao na kurejea majumbani kwao. Lakini nawashukuru kwa jinsi walivyowafariji wafiwa na wale ndugu zetu walionusurika. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, nawapongeza sana wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote kwa ujumla Kwa moyo wao wa upendo, huruma, ustahamilivu na mshikamano walioonyesha katika kipindi chote cha maafa haya makubwa kitaifa. Ndugu wananchi, tarehe 16 mpaka tarehe 23 Septemba nilifanya ziara ya kikazi nchini Marekani. Nilikwenda kuhudhuria kikao cha 66 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na shughuli zake. Pamoja na hayo, nimehudhuria mikutano mingine kadhaa ukiwepo ule wa Open Government Partnership ulioitishwa na Rais Barack Obama Marekani, mkutano wa Umoja wa Marais wa Afrika wa kupambana na malaria, kuzindua vigezo vyetu vya kupima mafanikio, vigezo vyetu vipya vya kupima mafanikio, mkutano wa tatu wa Watanzania waishio Marekani, mkutano kuhusu wanawake na lishe ulioandaliwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mama Hillary Clinton. Aidha, mimi na waziri mkuu wa Canada Mheshimiwa Stephen Harper tulipata nafasi ya kuwasilisha rasmi taarifa yetu ya kazi ya Tume ya Afya ya Mama na Mtoto aliyounda Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka wa jana. Katika tume hiyo mimi na waziri mkuu wa Canada tulikuwa ndio wenye viti wenza. Nafurahi kwamba taarifa yetu imepokelewa vizuri na kuelezwa kwamba itakuwa msingi mzuri wa kutatua matatizo ya vifo vya kina mama na watoto duniani. Katika hotuba yangu kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa nilielezea jinsi nchi yetu ilivyoshiriki katika shughuli za Umoja wa Mataifa katika miaka 50 ya uanachama wake, ambayo pia ndio miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara, miaka 47 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na miaka 47 ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar uliozaa nchi mpya Tanzania. Nchi yetu inayo historia iliyotukuka ya ushiriki na mchango wake katika Umoja wa Mataifa, kwa pamoja na udogo na umaskini wetu, lakini tumetoa mchango muhimu katika shughuli za Umoja wa Mataifa za kudumisha amani na usalama wa dunia na shughuli za kuleta maendeleo ya wanadamu duniani. Tunayo fahari kwa mchango tuliotoa mpaka sasa. Niliwaahidi kuwa Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Umoja wa Mataifa na kwamba tutaendelea kutoa mchango wetu kadri tutakavyohitajika kufanya hivyo na uwezo wetu ukituruhusu. Ndugu wananchi, katika kikao cha mwaka huu cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kulifanyika mkutano maalum kuhusu maradhi yasiyoambukiza kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, figo na saratani. Kama mjuavyo, kwa muda mrefu dunia imejishughulisha sana na maradhi yanayoambukiza kwa vile yanaua watu wengi. Kwa mfano, kumekuwepo na nguvu kubwa ya kupambana na malaria, ukimwi, kifua kikuu na magonjwa mengineyo ya kuambukiza. Lakini ukweli ulio wazi kwamba siku hizi maradhi yasiyoambukiza nayo yamekuwa chanzo kikubwa cha watu wengi kupoteza maisha yao. Kwa kutambua ukweli huo, imeonekana upo umuhimu kwa Umoja wa Mataifa kujihusisha kwa karibu katika mapambano dhidi ya maradhi yasiyoambukiza kama vile inavyofanya kwa maradhi ya kuambukiza. Baada ya mkutano huu maalum wa tarehe 19 na 20 mwezi huu, tutegemee mabadiliko makubwa yenye tija na manufaa kwa wanadamu kukabiliana na maradhi haya. Ndugu wananchi, kwa kushirikiana na nchi ya Australia na Canada na Sweden, samahani ya Australia na Sweden, nchi yetu ilidhamini na kuongoza mjadala kuhusu maradhi ya kinywa ambayo ni sehemu ya maradhi yasiyoambukiza yanayoathiri watu wengi. Katika mkutano huo, juhudi za Tanzania za kuendeleza tiba ya maradhi ya kinywa zimetambuliwa na kusifiwa sana. Aidha, tumepata ahadi za kuendelea kusaidiwa kuimarisha na kuendeleza juhudi na mafanikio tuliyoyapata. Kama mjuavyo, kwa msaada wa kibinadamu kutoka Marekani na mchango wa serikali yetu katika miaka 4 iliyopita, kituo cha tiba ya maradhi ya kinywa cha Muhimbili kimekuwa ndicho cha kisasa zaidi kuliko vyote katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Ndugu wananchi, nchi yetu imepata heshima nyingine kubwa kufuatia uamuzi wa Rais Barack Obama wa Marekani wa kujumuisha kuwa katika kundi la nchi 46 duniani zitakazoshiriki katika mpango mpya unaoitwa Open Government Partnership. Mpango ulianza na nchi 8 na katika Afrika ilikuwemo Afrika ya Kusini peke yake. Sasa zimeongezwa nchi nyingine 4: Tanzania, Kenya, Ghana na Liberia, na kwa kufanya nchi za Kiafrika zilizokuwemo kuwa 5 kati ya nchi 46. Sifa kubwa ama kigezo kikubwa kwa nchi kujumuishwa katika mpango huo ni serikali kuwekeza, kuonekana inawekeza katika maendeleo ya watu wake. Nchi inaongozwa kwa misingi ya kidemokrasia, utawala bora, kuheshimu utawala wa sheria na kuheshimu haki za binadamu. Ni jambo la kutia faraja kwamba nchi yetu imetambuliwa kufanya vyema kwa mujibu wa misingi hiyo na hata kustahili kupewa heshima kubwa kama hii tuliyopewa. Ni sifa kubwa ambayo hatuna budi kujivunia, hatuna budi kuienzi na kujipa dhima ya kuhakikisha tunaidumisha na kuiendeleza. Ndugu wananchi, katika mpango wa Open Government Partnership, asasi za kijamii ni wadau na wanashiriki kwa ukamilifu. Jambo la sifa na faraja nyingine kwa nchi yetu ni kwamba miongoni mwa mashirika ya kijamii machache yaliyoshirikishwa ni shirika la Twaweza la Tanzania. Lakini sifa kubwa zaidi kwetu ni kuwa ndugu Rakesh Rajani, kiongozi wa shirika hilo, ndiye aliyepewa nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya wenzake, yani kuwasemea washiriki wote wa asasi za kijamii walioshirikishwa. Ndugu yetu alizungumza vizuri sana na kwamba ameiongezea sifa nchi yetu, kwamba inatoa fursa kwa asasi za kijamii kutoa maoni yao na kushiriki na serikali kujenga nchi yetu. Ndugu wananchi, juhudi tuzifanyazo za kupambana na changamoto mbalimbali ili kujiletea maendeleo zimeonekana na kutambuliwa duniani. Bila shaka, bila ya kutarajiwa, nchi yetu imepewa tuzo 3 za heshima kimataifa kutokana na mafanikio tunayopata katika nyanja mbalimbali. The United Nations Foundation wametupa tuzo ijulikanayo kama 2011 Social Good Award kwa kuendeleza midia ya jamii na kutumia teknolojia ya kisasa na teknolojia za kisasa kukabili changamoto za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuendeleza upatikanaji wa huduma ya afya ya kina mama na watoto. Pili, tumepewa tuzo ya The South South News Award kutokana na mafanikio tunayopata katika kuboresha afya nchini kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kwa ajili hiyo. Pia kwa kutambua mchango tunaotoa kwa maendeleo ya dunia. Na tatu, tumepata tuzo kutoka soko la mitaji la Nasdaq. Hili ndilo soko kubwa la pili la mitaji la Marekani.
Baada ya New York Stock Exchange. Tumepewa tuzo kwa kutambua mchango wangu na mafanikio tunayoyapata katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Tuzo hizo za kimataifa mimi ni za nchi yetu na ni za wananchi wa Tanzania. Juhudi zetu za pamoja ndizo zilizotufanya tupate mafanikio yanayotambuliwa kimataifa. Ni fahari kubwa kwa juhudi zetu kutambuliwa kimataifa. Naomba ndugu zangu tusibweteke na kulimbuka na sifa hizo, bali tuongeze bidii na maarifa maradufu, huku tukiahidiana kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono na kuwawezesha kwa hali na mali wananchi, madaktari, wauguzi na watendaji wengine serikalini na nje ya serikali. Bado tunayo safari ndefu kuelekea kwenye maendeleo ya juu ya afya kwa Watanzania wote, lakini mwelekeo wetu ni mzuri, hivyo hatuna budi tuhudumishe na kuendeleza. Ndugu wananchi, shughuli yangu ya mwisho kubwa niliyoifanya nchini Marekani ilikuwa ni kukutana na Watanzania waishio Marekani. Ndugu zetu hawa wana umoja wao ujulikanao kama the Diaspora Community of Tanzania in America, DICOTA. Na tarehe 23 mwezi huu walikuwa wanafanya mkutano wao mkuu wa tatu. Walinialika niende kuzungumza nao na kushiriki nao katika kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara. Kwa kweli mkutano wao ulikuwa mzuri, ulikuwa tulivu na ndugu zetu walikuwa wamejiandaa vizuri. Walikuwa na maonyesho ya mambo mazuri wanayoyafanya kule Marekani ambayo yanaweza kunufaisha nchi yetu, na mengine tayari yameshafika na yanafanya hivyo. Katika mazungumzo yangu nao niliwapongeza sana kwa uamuzi wao na kwa mafanikio walioyapata katika kipindi cha miaka 3 iliyopita tangu kuanzisha umoja wao. Niliwataka washike uzi huo huo ili waweze kupata mafanikio zaidi miaka ijayo. Katika hotuba yangu niwaelezea kuwa muhtasari mafanikio tuliyoyapata katika nyanja mbalimbali za changamoto na changamoto zilizopo mbele yetu. Wakati mwingine ni muhimu kufanya hivyo, kwani baadhi ya ndugu zetu wameondoka nyumbani miaka mingi na hawajabahatika kurudi. Hivyo kwao Tanzania wanayoifahamu ni ile walioiacha miaka 15 au 20 iliyopita au hata zaidi. Taarifa ya Tanzania mpya wakati mwingine anaipata kwenye blog. Sasa inategemea blog ipi mtu anayoisoma. Ndugu wananchi, niliwakumbusha mambo matano muhimu ambayo niliwahi kuwaambia nilipokutana nao kwa mara ya kwanza mwezi Mei mwaka 2006. Kwanza niliwakumbusha kwamba niliwaomba wawe raia wema katika nchi ya watu. Niliwasihi wajiepushe kufanya vitendo vya uhalifu kama vile wizi, ujambazi, kutumia au kufanya biashara ya dawa za kulevya, ubakaji na kadhalika. Niliwaeleza kwamba wakijihusisha na vitendo hivyo wasitegemee serikali yetu kuwatetea, kwa sababu hata na sisi huku nyumbani watu wanaofanya makosa hayo wanakamatwa, wanashtakiwa na wakipatikana na hatia wanafungwa, na wengine wanapata vifungo vya maisha ama vifungo vya. Hata hivyo niwahakikishia kuwa iwapo wataonewa au kusingiziwa tutawasaidia na kuwatetea. Lakini nilieleza mambo ambayo nimesikia kwamba raia wa Tanzania Marekani wanaishi vizuri, ingawa wapo wawili watatu kwa nyakati mbalimbali wamekuwa wanafanya vitendo visivyokuwa sawa. Niliwapongeza na kuwataka waendelee na moyo huo na tabia hiyo hiyo nzuri. Pili, niliwataka wasisahau nyumbani kwao. Wametoka huko nyumbani kwenda nje kuchuma ili wajiletee maendeleo. Wakumbuke kujenga nyumba nzuri kwao ili wawe na mahali pazuri pa kufikia. Wakati mwingine kukosa mahali pazuri pa kufikia kuna wafanya wasije nyumbani au wakija waishie mijini na mahotelini, kwa sababu nyumbani kwao hakuwafai kwa viwango vyao. Aidha, niliwataka wasaidie kuwaendeleza ndugu zao, wazazi wao, ndugu zao waendeleze kwa elimu na hata kwa misaada mingine yatakayowasaidia kujiendeleza kiuchumi na kuwaongezea vipato. Niliwaeleza kuwa natambua Tatizo la wao kupata viwanja na kupata watu waaminifu wa kusimamia ujenzi. Ni kweli kabisa kwamba wapo watu ambao wamedhulumiwa na watu waliowaamini kuwatafutia viwanja au walioamini kusimamia ujenzi wa nyumba zao. Kuhusu upatikanaji wa viwanja, niliwaambia kuwa nimeagiza Wizara ya Ardhi na Wizara ya Mambo ya Nje washirikiane kuwasaidia kupata viwanja kwa urahisi na uhakika. Kuhusu ujenzi, niliwaeleza kwa wakikosa ndugu au jamaa waaminifu watumie mashirika ya hifadhi ya jamii na shirika la nyumba la taifa ambao wanajenga nyumba na kuuza. Wanaweza kuwauzia wanazojenga au hata kuwasaidia kujenga badala ya wao kutumia watu wasiokuwa waaminifu. Nafurahi kwamba baadhi ya mashirika hayo yalishiriki katika mkutano huo, hivyo bila shaka kuna maelewano fulani waliokwisha elewana. Tatu, niliwataka wachangie kwa namna mbalimbali maendeleo ya nchi yetu. Nilisema wanaweza kuhifadhi fedha zao kwenye benki zetu hapa nchini na kuzitumia kwa shughuli zao hapa nchini na hata nje pia huko waliko. Kama Watanzania wengi watafanya hivyo, watakuwa wamechangia kukuza uchumi wa nchi yetu ama nchi yao. Zipo nchi nyingi duniani zinanufaika na utaratibu wa namna hiyo. Niliwasisitiza kwamba na sisi wakati umefika kwa Tanzania kunufaika na ndugu zetu waishio ughaibuni. Bahati nzuri CRDB wameanza mfumo wa kuwawezesha Watanzania kufanya hivyo kupitia Tanzanite Account. Nimewakumbusha waitumie fursa hiyo, lakini pia nimesikia kwa benki nyingine nazo zinafikiria kufanya utaratibu kama huo wa CRDB. Nne, nimewataka wawekeze nyumbani au wawashawishi wawekezaji walete vitega uchumi nyumbani. Kufanya hivyo kutasaidia kukuza uchumi, kuongeza ajira na kipato kwa ndugu zao. Wafanye hivyo hivyo kuleta teknolojia za kisasa na taaluma mbalimbali za kileo. Wapo ambao wamehamasika na tayari wanawekeza wao wenyewe, na wapo ambao wamekuwa wanashawishi wawekezaji kuja nchini. Baadhi yao hata hivyo wameelezea matatizo ya urasimu na tabia ya ukigeugeu kwa baadhi ya maofisa wa serikali hapa nchini. Nimewaelekeza kuwa watumie kituo cha uwekezaji kuwasaidia badala ya kutegemea tu uwenyeji wao. Lakini nimesema pia kwamba wanapokwama wazione mamlaka zinazohusika za juu, na bahati nzuri siku hizi kuna waziri maalum anayeshughulikia uwekezaji katika ofisi ya waziri mkuu. Jambo la tano ambalo niliwaomba wafanye ni kuwa wawe na umoja wao, ili uwe ndicho chombo chao cha kuwaunganisha na kuratibu shughuli zao. Pia kiwe ni chombo cha wao kusaidiana wawapo na shida, kama vile wakinapopatwa na misiba na kadhalika. Nafurahi kwamba wamekushaunda chombo hicho ambacho ndio hiki DICOTA. Bahati nzuri kwa upande wa kusaidiana, viongozi wa DICOTA wameshazungumza na NSSF ambao wameanzisha aina fulani ya bima ya afya ambayo watu watachangia kule Marekani au huko kote waliko huko nje, na kwamba mtu akipoteza maisha mwili wake utasafirishwa kwa gharama za NSSF. Aidha, huku nyumbani kwao nako watu hao watachagua ndugu zao ambao watapata matibabu kwa gharama, kwa kugharimiwa na NSSF. Ndugu wananchi, moja ya kilio cha siku nyingi cha Watanzania waishio nchi za nje ni kutaka kupata fursa ya kuwa na uraia wa nchi mbili, yaani wa Tanzania na wa ile nchi ya nje wanayoishi. Niliwaeleza kuwa tumesikia kilio chao na niliwaambia kwamba tunaelewa kuwa zipo nchi nyingi duniani ambazo zina utaratibu wa namna hiyo. Bahati mbaya sisi hatuna utaratibu huo katika uraia wa Mtanzania. Lakini nilichosema ni kwamba swala hilo tutaliweka miongoni mwa mambo ambayo yatazungumzwa katika mjadala wa katiba mpya ili wananchi waamue. Kuhusu fursa ya kupiga kura nje ya nchi, ombi lao la fursa ya kupiga kura nje ya nchi nalo nimesema tutalizungumza kupitia taasisi husika na tuangalie kama tunaweza kufanya hivi.
Jumla niliwahakikishia kwamba mimi na wenzangu serikalini tunatambua na kuthamini mchango muhimu unaoweza kutolewa na Watanzania waishio nchi za nje, na ndio maana tunajaribu kutengeneza taratibu za namna ya kuwashirikisha. Na moja ya jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kuagiza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ianzishe idara maalum ya kushughulikia Watanzania waishio nchi za nje. Idara hiyo imekushaanza na kazi imekushaundwa na imekwishaanza kazi yake na inafanya vizuri. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, kesho kutwa Jumapili tarehe 2, ndugu zetu wa jimbo la Igunga mkoani Tabora watapiga kura kuchagua mbunge katika uchaguzi mdogo. Napenda kutumia nafasi hii kuwatakia wananchi wa Igunga kila la heri katika uchaguzi. Nawaombea uchaguzi mwema na nawaomba kwamba siku hiyo wajitokeze kwa wingi ili waweze kuitumia haki yao ya kikatiba ya kumchagua mtu anayemtaka kuwa mbunge wao. Haitakuwa sawa hata kidogo kama ndugu zetu wa Igunga wataacha kutimiza wajibu wao huo kwa msingi wa msingi kama raia. Ningependa kuhakikishia kwamba serikali imejiandaa vya kutosha kutimiza ipasavyo wajibu wake wa ulinzi na usalama kwa wananchi wa Igunga katika kipindi hiki cha uchaguzi. Hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi kupiga kura bila ya wasiwasi wowote. Usalama utakuwa wa uhakika katika vituo vyote na kamwe hatavumiliwa mtu yeyote atakayejaribu au atakayefanya au atakayejaribu au hata kujaribu kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, vurugu au fujo katika vituo vya kupigiwa kura. Hatukubali siku ya kupiga kura iwe ni siku ya watu kujifungia ndani au kuogopa kutoka nje kwa sababu ya vurugu na fujo. Napenda kuhakikishia kwamba hilo halitatokea Igunga, na wanaodhani kuwa tunatania wathubutu, watadhibitiwa ipasavyo. Na wasihi wananchi wa Igunga kuendelea kudumisha amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi na hata baada ya matokeo kutangazwa. Na waomba msikubali wanasiasa wawageuze chambo cha kuendeleza masilahi yao binafsi ya kisiasa na tamaa zao za madaraka zilizovuka mipaka. Amani ya nchi yetu ni tunu adhimu tuliorithi kutoka kwa waasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere na hayati Mzee Abeid Amani Karume. Tumeapa kuidumisha na kuiendeleza. Tumefanya hivyo kwa mafanikio na tutazidi kufanya hivyo sasa na siku zijazo. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshawahakikishia wapiga kura wa Igunga kwa maandalizi yote yamekamilika na shughuli za uchaguzi kule Igunga zitakwenda kama inavyotarajiwa. Wamesema vifaa vyote tayari vimeshasambazwa katika kata zote, wasimamizi wa vituo na mawakala wa vyama wamekamilika. Kwa jinsi tume ilivyojipanga, ninayo imani kuwa mchakato wa uchaguzi mzima utakwenda vizuri. Ni matumaini yangu kwamba tume itaendelea kuwaelimisha wananchi taratibu za kufuata ili wananchi washiriki kwa ukamilifu katika kutimiza haki yao ya kikatiba. Ningependa kuona kwamba kila mtu aliyejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura anapata fursa ya kupiga kura kwa uhuru na bila bughudha yoyote. Nawatakia uchaguzi mwema. Mwisho kabisa, tunaumaliza mwezi kwa ajali nyingi za barabarani. Narudia kuwasihi madereva wenye vyombo vya usafiri kuzingatia kanuni na sheria za usalama barabarani. Nawaomba askari wa usalama barabarani na mamlaka zinazohusika ziendelee kudhibiti usafiri barabarani Lakini pia ziendelee kuwabana bila haya madereva na wenye vyombo vya usafiri wasiozingatia sheria na kanuni hizo. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.